E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. Na leo bwana, kuna gumzo kubwa ambalo limeweza kutokea, na hili of course limeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa, kwa sababu limemkuta superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na ni celebrity mwenye mafanikio makubwa sana haswa kwenye kiwanda cha muziki, kutokana kwamba amezidi kukua kwa kasi na kazi yake ya muziki bwana imezidi kuendelea kumfanya na kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu anapata fans wapya au anapata wafuasi wapya ambao hao bwana amekuwa akipenda kazi zake ambazo anakuwa anazifanya katika muziki wake, na ndipo ambapo anazidi kukua kwa kasi, na si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni artist ambaye asili yake ni kutokea Zanzibar, na of course mamake mzazi nikimzungumzia Khadija Kopa ni mtu wa muziki naweza nikasema, kwa sababu amekuwa akiimba muziki wa taarab for the years mpaka sasa hivi akiwa na miaka mingi sana. So Zuchu ni kama vile amefuata zile traits za mama yake, na mwisho wa siku amekuwa ni mwimbaji bora zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, na haswa hichi kizazi kipya ambacho kimekuja kudhihirisha kwamba unaweza kufanya muziki ila ukawa muziki ni kibiashara zaidi na ukapata faida kubwa na kuweza kubadilisha maisha yako kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ya kimaisha. So kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivipitia na hivi bwana, mara nyingi amekuwa akivishare na kuweza kuvionyesha katika mtandao wa Snapchat, akiweza kuonesha namna ambavyo amekuwa akiishi lifestyle yake kila siku, na huko ndiko ambako mara nyingi amekuwa akireveals mambo yake mbalimbali kwa asilimia kubwa sana. So kuna jambo ambalo limeweza kumkuta na hili limeweza kuwashangaza idadi kubwa watu, na of course limeweza kumfanya pia hata mwenyewe kushindwa kuweza kuvumilia na mwisho siku kuweza kufunguka, kuweza kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akipitia sometimes nyakati fulani hivi ambazo zinakuwa ni ngumu, kwamba usuperstar ambao yuko nao au fame ambayo yuko nayo, ambayo of course akitoka sehemu yoyote akienda kusimama tu labda nje labda barabarani na vitu hivyo, basi watu wengi wanamkaribia kuweza kumsogelea na vitu hivyo. Hiyo yote bwana, kuna wakati inakuwa inamkata sana, yani anakuwa na miss kutaka kuishi maisha ya uhuru kama ambavyo wako watu wa kawaida, nikimaanisha kwamba labda mimi na wewe vile ambavyo ukiweza kutoka sehemu basi unaweza ukara ruti zako town kwa kiasi kikubwa sana lakini hakuna mtu ambaye anaweza kukugasgas na vitu kama hivyo, tofauti na macelebrity hawa ambao of course wakitua sehemu basi kijiji cha watu lazima kiweze kumzunguruka, naweza nikasema, au kumzingira kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba kila mmoja anakuwa anahitaji kuweza kumuona, kutaka kumgusa, kutaka kujua kwamba huyu aidha ni binadamu kama sisi au ana kitu gani special na vitu kama hivyo. So kuna jambo ambalo limekuja kutokea na limeweza kumshtusha sana na of course limeweza kumuumiza kwa kiasi cha kwamba ameweza kufunguka katika mtandao wake wa Instagram katika kipande cha Insta story muda huu kwa kuweza kuandika ujumbe mzito zaidi wa kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuchukizwa na scenario hii ambayo imeweza kumtokea hivi sasa na kuweza kumfanya pia feel uncomfortable, asiweze kuenjoy kabisa mazingira ya viwanja vingine ambavyo anakuwa anafika. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So imekuwa ni wakati fulani ambao umeweza kutokea na ni wakati ambao of course umeweza kumuhuzunisha sana na kufanya pia aweze kufeel uncomfortable na kufanya hii issue pia kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu kuanza kuiongelea katika namna tofauti. Nakumbuka kwamba huyu ni celebrity ambaye anasaidia watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanamkubali kwa talent yake alionayo, lifestyle yake anayoishi na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine ambao wanamhate au hawamkubali kwa kitu chochote ambacho anakuwa anakifanya. So kwa scenario kama hii ambayo imetokea, wanaona kama vile ni kama anajikuta fulani hivi anawavimbia na vitu kama hizo. So alikwenda restaurant siku ya leo, na alipofika bwana, vibe la wahudumu ambao alikuwepo pale kidogo limekuwa la hype kubwa kubwa sana, na watu wakataka kupiga naye picha zile. So unajua ni katika kupiga picha na lazima uweze kumsogelea kiasi kwamba msanii sometimes anakuwa na feel uncomfortable kwa sababu lengo la kuweza kuja katika restaurant basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anapata chakula pale aweze kuenjoy na vitu kama hizo. So ameweza kukutana na huduma ambayo ni ya kitofauti kiasi kwamba ameshindwa kuweza kurelax au kuweza kuenjoy kwa namna moja au nyingine. So ameweza kufunguka katika Instagram yake kipande cha Insta story kwa kuweza kuandika namna kama hii, akasema: "Dear restaurant owners, kindly wafundisheni wahudumiaji wenu juu ya msanii Kuja kwenu kula especially akiwa low key, kuhusu usumbufu wa picha kufuatwa mpaka usoni na kutaka kuanza kupiga nyimbo zake muda huo binafsi. Najua unanipenda ila nikija kula sehemu yako all I want is peace. Akaeka nukta akasema thank you for the love thought. Akiwa anamaanisha bwana, sio kwamba hichi kitendo kimeweza kumchukiza to the point ya kwamba anawachukia fans wake au wahudumu wa katika hizi restaurants na vitu kama hivyo. Alikuwa hana maana hiyo, ni anawakumbusha tu our owners wa hizi restaurant au wamiliki wa hizi restaurant kwamba waweze kuwapa kidogo maelekezo wahudumiaji wao ambao of course wanakuwepo sometimes ndo mafans au wafuasi wa hawa ma celebrity especially kama Zuchu, pindi ambapo anakuwa anafika sehemu kutaka kula, basi ujue kwamba ni anaenda kwa ajili ya kutaka kupata amani ile, kuweza kutulia, kupata msosi vizuri, kutaka kupata treatment ile fulani vya Kinyamwezi. So pindi ambapo anakuta anakuwa na baada ya kuhudumiwa masuala ya chakula, hizi zinakuwa ni picha zile zinakuwa ni nyingi sana, watu wanataka kupiga picha, kuchukua video kwa sababu amekutana na celebrity, ni kidogo inaenda kumfanya awe uncomfortable. So ni kitu ambacho of course kinaonekana dhahiri shahiri kwamba hakijampendeza na kiasi kikubwa sana, mpaka ameweza kuandika ujumbe huu katika kipande cha Insta story kwa kuweza kuwa direct owners wa restaurant kidogo waweze kuwapa discipline hawa wahudumu wao kwa lengo na maudhui kabisa la kuweza kuhakikisha basi kila mmoja anakuwa anapata treatment sawa kabisa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, ambapo unajua Hot Data 24 tunakupa kitu ambacho roho inapenda.